Ujue kila timu ina muono wake. Kama Simba umemwona mwalimu anafaa, huyo mwalimu wao anafaa, ataendelea kufaa. Ila kwa mwalimu yule, kwa sisi tunaojua mpira, tunaofuatilia mpira, mwalimu kafeli. Mwalimu kafeli kwa sababu timu anaotoka huyo mwalimu kafukuzwa. Na mpaka sasa hivi huyo mzee maana kashakuwa babu, umri ushaenda. Kama unataka babu siku hizi ujue mpira unaenda kisasa.
Ndio.
Inabidi utafute vijana nao wakimbie nao vijana. Sasa kama unaenda kuchukua wazee bado unarudi pale pale. Na mimi sishangai kwa sababu Simba washazoea staili hii. Kwa sababu hata walipomchukua Morocco kwenda kwenye timu yao, wenyewe walimchukua kwa kelele nyingi sana.
Ndio.
Lakini unaona baadaye jana juzi kelele zimeanza kwake, mara kocha aje haraka. Na mimi nimeshangaa kwa Morocco.
Ndio.
Nimeona kocha ambaye anapoteza kumbukumbu. Kwa sababu anapoteza kumbukumbu, anajisahau anapofika Simba kambini siku ya kwanza kaongea nini. Halafu na juzi baada ya mechi kuisha anaongea nini. Juzi baada ya kuingia kambini Morocco alisema kwa mchezaji mmoja mmoja wa Simba wapo vizuri, anategemea anaenda kufanya vizuri.
Ndio.
Ila juzi baada ya mechi kuisha Morocco kaja kubadili staili. Anakuambia kwa mchezaji mmoja mmoja wachezaji hamna kitu.
Ndio.
Sasa huyu mwalimu kweli?
Lakini hivi sasa wanamwandaa huyo Jose Riveiro.
Huyu mwalimu hamna kitu wanaomwandaa, sio wanamwandaa. Huyu mwalimu hamna kitu. Mwalimu kashafukuzwa huko, unaenda kumchukua wewe. Ujue kwa Simba yaani mwana fainali, maana Simba mwaka jana wamecheza fainali.
Ndio.
Mwana fainali. Watu tulikuwa tuoni hicho wanachokipitia Simba sasa hivi kwenda kukikuta.
Wenyewe wanakuambia kocha wao amefundisha vilabu vikubwa yule.
Kocha amefundisha vilabu vikubwa, kila kocha kuna umri unaenda. Hawa makocha kuna age ikishafika akili inafeli. Huyu mwalimu anaenda kumchukua. Kama atakuja ndo yeye. Mimi nakwambia miezi miwili afiki.
Kama mwalimu atakuja,
Ndo yeye miezi miwili afiki, mwalimu kashafeli, mwalimu kashakuwa mzee sana. Na huko alikotoka mwalimu kafukuzwa.
wanasema, lakini huo umri wake si unaleta maarifa ya yeye kufundisha vizuri.
Nini?
Ukongwe aliokuwa nao.
Makipa ndo akiwa wakongwe ndo wanadaka vizuri, sio walimu. Walimu akizeeka na akili inazeeka.
Hivi hivi wanavyomsema wako wenu na ni kijana, wanasema bado pila hawalielewi.
Mtu anaokuambia kocha wa Yanga mpira uelewi, kamwangalie vizuri ipo timamu. Kwa sababu nakuambia kamwangalie vizuri ipo timamu. Yanga mpaka sasa hivi tokea mwalimu aje, mechi zote za mashindano mwalimu hajapoteza mechi hata moja.
Lakini wanasema muda huo pia mnakuwa hamna furaha.
Si ushanielewa? Tunakosaje furaha timu inashinda kila siku? Timu haijatoa sare na timu haijaruhusu goli hata moja mpaka sasa hivi. Unasemaje watu wana furaha? Hawa ni mechi mbili sisi tumecheza za klabu bingwa, tuna goli 5. Alafu unatuambia hatuna furaha? Huyu alioingia papato papato mechi kuisha watu wanaumwa matumbo.
Ni yupi huyo Nasoro?
Si huyu wa juzi, maana juzi baada ya mechi kuisha mashabiki wa Simba wote wanaumwa tumbo. Si ila kwa akili za mashabiki wa Simba zimeganda, wanashangilia, wanakuambia tumefuzu. Ila sasa hivi ukitaka kuiangalia Simba mpaka unywe pombe.
Ukitaka kuiangalia Simba,
Ukitaka kuiangalia Simba mpaka unywe pombe kwa sababu kumbukumbu usahau.
lakini wenyewe wanakuambia ndio wanatengeneza kocha wao huyo anayekuja sasa, wanamtengeneza kwa ajili ya kutengeneza kikosi kiwe bora zaidi hapo ulipokiona.
Hivi sisi tushawazoea kama kutengeneza timu. Mwaka jana walikuwa wanatengeneza timu na mwaka huu watakuja watakuwa wanatengeneza timu. Sisi tunataka timu ya ubingwa. Sisi hatutaki eti sijui zipigwe pasi nyingi sijui nini. Sisi tunataka timu ishinde tuchukue ubingwa. Ila nasikitika sana kwa hawa mashabiki wa Simba. Hani hao mwanangu inaelekea akili zao mgando barafu.
Kwa nini Nasoro?
Akili zao mgando barafu kwa sababu hao majamaa wamefungiwa. Wasiingie uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Mechi moja
Kwa sababu mechi moja wameanzisha vurugu. Wamechukuana wameenda kuangalia Coco Beach. Na Coco Beach nao wamepigana.
Nani kasema Nasoro?
Wewe hujaona? Yaani huko wamefungiwa vurugu, wameenda Coco Beach wamefanya vurugu. Wewe jana hujaona, juzi hujaona walikuwa wamempiga Malaika.
Jana kuna mtu kapigwa.
Juzi wamempiga Malaika wa Simba. Yaani shabiki mwenzao alafu wamempiga wao wenyewe. Ndio kitaka kujua hao akili zao mgando.
Wewe unataka kusemaje Nasoro?
Na Coco Beach nao wafungiwe.
Wafunge na Coco Beach tena?
Na Coco Beach wafungiwe kwa sababu hawa watatafuta pa kwenda tena kuangalia mpira.
Waende wapi sasa? Sasa wanasema walikuwa wanadhibiti mashabiki ambao wanaisemea vibaya timu yao.
Sikiliza nikusimulie. Sisi sawa. Huyu Dosa ni sigara kali, huku anawashwa huku anawashwa.
Hayo ndo sawa.
Wewe umewahi kusikia sisi tumempiga? Nakuuliza, sisi umesikia tumewahi kumpiga?
Hapana.
Hapana.
Mechi za Yanga anakuja kuangaliaje? Anakuja. Mpira mtu anajisikia anavyoongea, huwezi kumzuia mtu kuongea kwake. Mimi namwambia Malaika, Asikubali kwa kitendo alichofanyiwa. Asikubali kwa kitendo alichofanyiwa.
Wanasema anaharibu brandi za watu.
Hauwezi kuharibu brand, ujue ndio shida sasa hivi. Huwezi ukazaa watoto wote wakawa na akili timamu.
Kwa hiyo unasema Malaika ni
Nakwambia tena, katika maisha huwezi ukazaa watoto wote wakawa na akili timamu. Utapata mwenye akili kamili. Sawa, utapata sio kuwa na akili. Sawa, utapata mweu. Humo humo utapata, utakataa sio watoto wako.
hawezi kukataa.
Haukatai, ni watoto wako. Kwenye mpira sasa hivi kupigana hamna. Tuambiane ukweli, hivyo jana juzi walipokuwa wanampiga wamemuua. Mpira sasa hivi kuambiana ukweli. Sawa, alichokiona yeye kama nakiona sawa, nyinyi mwacheni awe sawa. Si yeye kashaona? Si ushaelewa?
Ndio.
Kama mwanachama basi mfungieni nani wanachama wake. Kama Simba wanachama vijana kama wale. Si ushaelewa? Lakini kuna swala la kupigana halipo.
Lakini
Swala la kupigana ni la kisheria.
mbona nyinyi lakini kuna matukio tulionaga pia nimesikia kama mliwahi kupiga.
Hakuna shabiki yoyote anaoisaliti Yanga akapigwa. Hakuna. Simba hii mara ya pili Simba ameenda kumpiga Mchome uwanja wa Benjamin William Mkapa. Nitajie Yanga wamempiga nani? Umesikia shabiki wa Yanga anaiponda Yanga akapigwa nani?
Kuna ile kofi alipigwa Dr. Mo.
Dr. Mo yule wa Yanga wa Simba.
Wa Simba yule.
Mimi nazungumza wenyewe kwa wenyewe kupigana, nyinyi ndugu moja. Mnapigania nini? Mnagombea nini? Malaika ili asilichekee. Na akihitaji support mimi nitamsupport.
Kwamba akawashtaki sasa.
Sasa hii umempiga kosa lake nini?
Wanaharibu brand ya Simba.
Brand ya nani anaiharibu? Wewe Simba umeikuta kama alivyoikuta walioanzisha Simba yupo wapi? Yupo.
Na yupo sasa hivi.
Sasa Simba Malaika anaiharibu, sawa? Hawa viongozi wanaofungwa na Yanga mara sita hawaharibu brandi.
Wana wenyewe wafanyaje sasa?
Kama hawa mashabiki wana hasira, wanaenda kumpiga nani? Malaika anaharibu brandi ya Simba. Inabidi mimi niwaone wa ukweli, waende kuwapiga viongozi wao wanaharibu brandi ya Simba.
Nasoro rudia hapo.
Kama hawa mashabiki wanaenda kumpiga, sawa? Malaika wa Simba anaharibu brandi ya Simba. Basi watoke wakawapiga viongozi wao wanaharibu brandi ya Simba. Wamefungwa na Yanga mara sita mfululizo, haijatokea, hajaribu brandi.
Nasoro, kwa namna ambavyo umeitazama Simba msimu huu yenye rekodi bora kwa maana club namba 5 kwa ubora barani Afrika, unaona wanafika level gani? Kwa sababu sasa hizi mnachuana wote, mko club bingwa.
Mimi simuoni kama makundi ataiona.
Unamaanisha makundi tu.
Mimi simuoni kama makundi tutamuona.
Wanasema break yao ya kwanza ni robo finali Nasoro.
Kama kwa mpira ule kama robo finali tusubirini, lakini sisi kwa mpira ule mimi sioni robo finali. Hata sigara kali juzi alikaa alivyoondoka tumbo liko la muuma, nadhani alienda kulala mapema.
Si wao wanasema kwamba walipata timu ngumu sana.
Sigara.
Yaani ukilinganisha na nyie mlipata muda bwado.
Ukiniambia wao wamepata timu ngumu kuliko sisi, ratiba ilivyotoka tu kabla mechi hazijachezwa, waandishi wa habari wote nchi nzima walisema katika timu za Tanzania Yanga ndio walopata timu ngumu, ambaye timu inatajiri, timu imeenda kusajili wachezaji Brazil sawa na Argentina. Ila baada ya mechi kuisha, hawa mashabiki hawa wachambuzi wakabadilika wakasema Yanga wamepata timu laini.
Kwa hiyo unasema robo finali hawafiki.
Sisi tunao uwezo timu ngumu kuifanya kuwa laini. She wangu, hata hawa waliocheza na Simba tungecheza nao sisi mngesema hawa wabovu.
Nasoro, na wewe upo kwenye kampeni kwamba kocha wenu hana mfumo maalum au wewe kwenye hiyo kampeni haupo?
Nani? Kampeni hiyo mimi sipo, kwa sababu mimi mwalimu namuelewa.
Mashabiki wenzenu wanaongea
Hao shabiki nani wao?
nje ya mic wanalalamika sana.
Hao mashabiki vichwa vya panzi. Mwalimu kuna rekodi kaiweka.
Wayanga wenzenu lakini, wayanga wenzenu lakini hao.
Nakwambia tena, awe Yanga mwenzetu awe nani. Mwalimu kuna rekodi yake kaiweka ndani ya Yanga. Ukiondoa ukichukua miaka mitano ya karibuni, hakuna mwalimu wa Yanga yoyote aliyokuja alienda kushinda ugenini mechi tatu.
Kwa hiyo unataka uniambieje?
Hakuna. Ukiondoa Fozi. Fozi mpaka leo mechi zote za mashindano sawa, kashinda, hajatoa sare.
Kwa Romain Folz ni bora.
Si ushaelewa? Bora hajatoa sare mechi yoyote na wala hajaruhusu goli. Wewe unatuambiaje sisi ondoa? Sasa tukuelewi wewe. Kama una wasiwasi
Lakini mbona mashabiki kipindi hicho walikuwa hawalalamiki, makocha alopita walikuwa wana enjoy, lakini kwa nini huyu anazungumza?
she wangu, sisi tumesoma Cuba.
Ah, nyinyi mmesoma Cuba kumbe.
Sisi tunaelewa. Hawa mashabiki wa Yanga wanaingizwa kwenye mtego. She wangu, mwaka wa kwanza ya GSM kuingia kabla ya Nabi, na kukumbusheni, Sisi tulimleta kocha hapa. Tukashinda ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Hawa mashabiki wakaingizwa mkenge, wakaambiwaje huyu kocha hatuchezi mpira wetu. Viongozi wakaingia mkenge, tukaenda kumfukuza. Baada ya kumfukuza kuja Nabi mpaka anakaa sawa, Simba akatoa cha pointi 9. Ligi inaisha, tumepitwa pointi 4, Simba bingwa. Leo hii sasa tayari washaanza kusudi, washatiwa mkenge, turudie kule tulikotoka. Si haturudii tulikotoka.
Hamkubali.
Haturudii tulikotoka.
Wewe unajua Nasoro mtu wa mpira, kwa namna ambavyo unaiona Simba, shida ni kwa wachezaji, mifumo au ni kocha pale Simba pale? Kwa sababu mmewaandama kweli kweli.
Sisi hatujawaandama, wao wenyewe wanavyoishi. Maisha ya Simba wamejichagulia vile, kwa sababu ushabiki wa Simba haya maswala yanayopitia ni ya kawaida. Shabiki wa Simba anashangilia vipindi viwili tu.
Unamaanisha nini? Hivi vipi na vipi?
Shabiki wa Simba anashangilia kipindi cha usajili. Utasikia mwaka huu ndio tunasajili bora. Wakitoka hapo wanashangilia Simba Day. Wakishatoka hapo shabiki wa Simba yeye na furaha wameagana likizo.
Mbona viwanjani nyinyi mnaongea sana viwanjani lakini hamwendi viwanjani nyinyi?
Nani? Viwanja twendi. Ila ubingwa anachukua nani?
Misimu minne mmechukua nyinyi?
Na watano huu unakuja.
Ah, huu msimu huu.
Huu watano unakuja.
Mbele ya Simba hii.
Simba gani?
Hii Simba hii.
Unga unga mwana.
Wanaleta kocha ambaye ana
Simba hii unga unga mwana. She wangu kama ataenda kuchukua ubingwa hii clip weke, utakuja kuchukua 50,000 kwangu.
tunaitunza Nasoro.
Itunze.
Muhimu tu usitoroke.
Tena ubingwa wa safari mapema mno. Ubingwa wa safari mapema mno, hatuendi kuchelewa.
Bana, shukrani sana.
Asante.